Jeshi kubwa, simama kwenye nafasi yake, ni jeshi kubwa, akielewa sawa sawa, ni jeshi kubwa, akijitambua sawa sawa, ni jeshi kubwa. Mwanamke ni jeshi kubwa. Mwanamke ni jeshi kubwa, akielewa sawa sawa, ni jeshi kubwa. Na mwimba mwanamke ili aweze kufunguka ufahamu wake kwamba ana uwezo mkuu sana wa kufanya chochote, ila huyu huyu mwanamke akigeuka akiwa na roho mbaya, basi sikiliza tabia zao hapa. Akiwa na roho mbaya huyo mwanamke huvizia vizia kama simba jike, pale anapokuwa na njaa yeye huwinda. Hapo hana huruma na kitoto, hapo hana huruma na mwanadamu.
Kinachoaminika. Kumbuka, jeshi ni moyo wa nchi, kazi yake ni kubwa, huonekana wakati wa vita. Huwezi kuona wanajeshi wanazagazaga wakati wa amani. Mwanamke umeaminiwa sana, tumia uko kuaminiwa vizuri, shituka ili urudi kwenye nafasi yako. Mwanamke, simama imara, we simama, unaweza.
Mwanamke ni jeshi kubwa. Kuna watu wanakuwa wanasema kwamba mwanamke ana nafasi ya kufundisha, sijui mwanamke haruhusiwi kuhubiri, lakini kumbe ukitafsiri Biblia kwa namna ambavyo sivyo, inaweza kusaidia hivyo hivyo sana na nia iliyoko ndani yako. Lakini hapa nimesikia kwamba kuna wanawake walishindania Injili pamoja na Paulo, walikuwa tayari hata kuuawa. Kumbe mwanamke ni jeshi kubwa, na mwanamke akijitambua anao uwezo mkubwa wa kufanya mambo makubwa ambayo hata wanaume hawawezi. Ninaamini inawezekana. Mtoto wa simba ni simba. Maranatha. Amen.